Katika kaunti ya Diani hali ni tofauti kidogo. Msikiti ambao watu wengi kuwa wanajua kwamba utakuwa una natija kubwa na matumaini makubwa baada ya kuteuliwa kama mmoja wa msikiti ambao utakuwa ni kama makavazi, sasa hivi hali yake inazidi kusikitisha, maanake msikiti huo umeweza kutelekezwa. Kunani Nick Gitonga.
Haya, asante Rashid. Ushasema kwamba msikiti wa Congo eneo hili la Diani ni mojawapo wa misikiti mikongwe zaidi katika Afrika Mashariki, kwani tu nikiweza kuonyesha kwamba msikiti huu wa Congo uliweza kujengwa karne ya 17 na tunasema kwamba hawa wafanyi biashara Waarabu walikuwa wakizuru katika ukanda huu wa pwani kufanya biashara pamoja na kuendeleza dini ya Kiislamu katika karne hiyo ya 17, lakini baadaye msikiti huo uliweza kusaulika na mwaka 1942 Shehe Mwinyi Kombo aliweza kuuzimbua tena baada ya kwamba msikiti huu ulikuwa umeweza kufinikwa na misitu, manyasi na baadaye ukaweza kuendelea. Lakini licha ya hiyo historia yake ndefu, basi mwaka 1982 msikiti huu uliweza kuchapishwa kwa gazeti la serikali kama kavazi la kitaifa, lakini hadi kufikia kutoka muda huo wote hadi kufikia sasa hakuna la muhimu ambapo limeweza kutokea katika msikiti huu, tukifahamu pia watu wamekuwa wakija katika eneo hili kuweza kuzuru pamoja na kufanya maombi, na hata watalii wameweza kuwa wakija kutembea eneo hili kuweza kutembelea pamoja ile kama natija na kuletea mapato serikali pengine ya kaunti na ya kitaifa. Lakini licha kwa sababu umeweza kuwa umetelekezwa kwa huo muda wote, saa hii unaonekana unaendelea kufifia, na pengine niweze kujiunga na mzee Suleiman. Njoo karibu mzee, utueleze historia fupi. Tumeona mimi nilikuwa nafikiria kwamba haya ni majengo, lakini umeniambia kwamba haya ni makaburi. Pengine tu utueleze historia ya msikiti huu ikoje na ina umuhimu gani kwa waumini wa dini ya Kiislamu?
Historia ya huu msikiti tunashukuru, manake kuna zuru watu kutoka maeneo mbalimbali, mpaka wengine kutoka hija wakaonelea badala ya kwenda nyumbani, wakaona afadhali waanze kufika huku, waanze kufanya maombi pia, kwa vile ni msikiti wa zamani. Kwa ajili ya kwenda Maka, wengine ambao hawawezi kwenda Maka, hawana uwezo, huwa wanakuja hapa kwa ajili ya maombi, manake ni msikiti wa zamani ambao ulijengwa wakati huo.
Una umuhimu gani pengine, uko tofauti gani na misikiti mingine? Sijani unajua kwamba misikiti ni mingi tu.
Kwa umuhimu hapa twashukuru Mwenyezi Mungu. Wakati kama una shida yoyote, ukija kwa maombi, Mwenyezi Mungu anakuitikia kwa haraka. Na kuliko misikiti mengine, ingawa zote nyumba za Mwenyezi Mungu, lakini huu umekuwa kama mama wa misikiti.
Hebu tutembee na wewe kidogo, utueleze haya hizi nini? Umeniambia ni makaburi, nashangaa makaburi mbona makubwa hivi? Hawa watu walikuwa wa vipi hao?
Hawa watu sisi hivi sasa ni watu ambao tuko mwisho mwisho.
Angalia kamera,
Tuko mwisho mwisho, lakini wenzetu walikuwa ni watu wakubwa, warefu, manake mpaka msikiti wenyewe haukutiwa chuma wala ilikuwa hauna majukwaa, watu wanatumia urefu wao, na kama kuongezea kama kuweka tu kama mawe tu hivi na kujenga huu msikiti. Na hivi sasa ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyoumba, mrefu, mfupi, mpana, mzito. Hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya.
Sasa haya makaburi, hebu tueleze kidogo haya makaburi.
Haya makaburi, mfano urefu huu unaoona kwa hili kaburi ni wale watu ambao ilikuwa ni warefu, na wafupi nao kama huyu kiongozi ambaye ni Sadik Kongo ilikuwa ndiye mfupi, na ilikuwa wako wafupi wengine, lakini hawa warefu ilikuwa ndio wale ambao wanafuatilia yule kiongozi wetu ambaye ni Sadiki.
Patie mfano. Haya kaburi moja hili.
Hizi kaburi unaiona upana huu, lakini ilikuwa wakati huo watu wanazika upande mmoja, wanasimama upande mmoja, Waislamu wanazika. Lakini hivi sasa ndio kumekuwa na changamoto, kwa vile watu kila mtu akienda kuzika yuataka kuzika, ndio watu wanasimama upande huu na upande huu, wanakuwa watu wana kaburi zinakuwa pana zaidi.
Sasa hizi kaburi ngapi?
Lakini hizi ni kaburi ni watu wanne, 1, 2, 3, 4, ndio hao waliozikwa hapa kwa zile mbinu ambazo ilikuwa wanazikana kiuo upande mmoja.
Kwa hivyo hiyo kitambo maanisha watu walikuwa ni mapandikizi ya watu hao.
Ni mapandikizi ya watu, mpaka wengine wanasema ilikuwa ni watu wa miraba saba, lakini sasa sisi ni wale watu wa mwisho mwisho ambao umma huu bado pia tunauona kuna vingine vinazidi kudidimia.
Sasa watu walisema kwamba wakati wengine huwa kulikuwa na miujiza, kulikuwa na jiwe hapa sijui lazunguka, sijui kuliendaje.
Miujiza mkweli, hata mimi naishi hapa, naweza kuwa na swali na niko peke yangu, lakini nikapata na swali na nikifanya hivi, kuna wenzangu ambao niko nao, na nikishetukia wakati nikitoka nikisema niwaangalie niwaone, wamepotea. Na watu walikuwa wakija, kuna wenzetu ambao hatuwaoni, lakini wengine wanakuja kibinadamu, tunawaona na alafu wanatupotea tu. Mwendo wao huo juu wameenda wapi, utaona tu wanaendelea.
Kwa hivyo kuna umuhimu gani tukienda Kongo?
Umuhimu kama huo tunaona mbaraka kwetu, na kuna umuhimu mkubwa wa watu kuzingatia huu msikiti. Kwa maombi, kuna wenzetu ambao tuwaona na wengine hatuwaoni.
Kwa hivyo mngefaa msaidiwe vipi yani, kwa sababu unajua pia watalii huja hapa kutembea, kusikia, kupata historia.
Huwa yanachukuliwa. Kwa historia twaomba tusaidizi ndugu zetu. Sisi hapa tuna changamoto nyingi sana. Tuko hapa hivi sasa, kama mimi na wenzangu tumesimamia hapa kama hivi sasa tunaenda miaka 18, lakini hatujaona ufadhili wowote ambao unakuja kwetu, isipokuwa museum inatusaidia tu. Watu tulikuwa 7, lakini pesa tunazopatiwa kwa hii changamoto iliyo hapa twapatiwa 4,000. Sasa hebu fikiria, tuna watoto, tuna mabibi na wote wanataka kwenda shule, lakini pesa kwenye upande wa serikali ambao twaipata kwa museum ni shilingi 4,000. Sasa ilikuwa tunaomba kama kuna wasaidizi watuangalie kwa hii changamoto iliyo hapa.
Asante Suleiman, Sheikh Suleiman. Wacha niongee na Sheikh Amani Mwachirumu, tueleze kifupi tu, njoo karibu mzee. Sasa yote haya yamefanyika, historia hii imejaa kwa msikiti wa Congo, wengi huthamini sana, lakini sasa je, licha kwamba umeweza kuwa kuchapishwa kwa gazeti la serikali, kuna lolote la kujivunia?
Kujivunia ni kwamba tunashukuru makavazi kwa kuhifadhi msikiti huu, kwa sababu ulikuwa una changamoto nyumani katika karine za uongozi wa Rais Daniel Arap Moi. Tuligundua kwamba ulikuwa msikiti huu umeibiwa na watu tusiowajua, lakini baadaye kwa bidii tulizozifanya tukaona kwamba msikiti huu unakuwa mikononi kwetu sisi watu wa Diani, Msambweni na Kwale. Kwa sasa uko na hati miliki kamili ambao tunashukuru kwa bidii ya viongozi mbalimbali na pia vile vile kupitia kwa yule bwana aliyefanya shake hand, kwa sababu wakati huo alikuwa yeye ndiye waziri mkuu, yeye ndiye aliyetukabidhi hati hiyo kwa bidii yake ambayo aliifanya. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo katika zile shukurani ambazo tulizipata kupitia kwa viongozi wengine wenye hima katika Uislamu na kujua kwamba wananchi wanataka nini.
Sasa pengine sasa ni yapi ambayo mnataka msikiti huu ufanyiwe tukimalizia?
Kwa mimi, kwa sababu msikiti huu ni wa kitambo na hatutaki upotee mandhari yake, kwa sababu mandhari yale yaliyoko katika zamani ndiyo tunaomba lau ingewezekana katika zile sehemu ambazo sisi tumezikarabati iweze kuregeshwa katika ile hali ya zamani, ili ubaki katika historia, kama vile tunavyoona msikiti wa Maka vile ulivyo, bado lile jengo ambalo lilijengwa na Ibrahim bado liko pale. Kwa hivyo lau serikali itatusaidia kwa upande mwingine, ima serikali kuu ima serikali ya kaunti, itakuwa ni bora zaidi, kwanza hilo jengo liweze kuboreshwa zaidi kama vile la zamani, na pia lau katika zile sehemu zilizobaki katika ardhi, kwa sababu tuna ardhi ya ekari 18, tungeweza kupata sehemu ya upakuzi wa vitabu kama library ya kitaifa, kwa sababu naona Kwale nzima tukitembea hatujapata kwamba kuna library ambayo itakuwa ni ya kitaifa, watu masomo ya kizungu na nini, ili watu waje na kuona kwamba wanaweza kufanya nini. Na pia kadhalika lau tungepata sehemu ya afya, kwa sababu ni muhimu, kuna kuja watu wengi wakijivinjari wakati wa likizo, pia ikiweko kama hiyo itakuwa ni vizuri. Na kadhalika lau tutapata Islamic Center ambayo itakuwa watoto tunawakuza katika maadili mazuri ya Kiislamu, ambayo itakuwa inawalinda kuepukana na mambo mengine ambayo yanatokea ambazo ni changamoto sahihi, kwamba Kwale imebobea katika madawa ya kulevya, vijana wanakwenda kwenye mugoka. Kwa hivyo lau tutapata jengo la Islamic Center ambalo watahusishwa wenyeji wa Kwale wasome hapa, huenda vijana wetu tukawakarabati wakawa vizuri. Na kadhalika pia pawe na mahali ambapo patakuwa pana mandhari ya kwamba vijana wanaweza kuja kupumzika, wazee wanaweza kuja kupumzika, pia itakuwa ni bora zaidi.
Asante sana Sheikh Hamisi Mwachirumu. Lawrence juu angeonyesha ile mibuyu angalau Rashid Abdalla aiangalie. Ile ni mibuyu ambayo iko hapa, ni mibuyu Mwachirumu, eh? Ni mibuyu hii ambayo imezingira msikiti huu wa Congo. Sijui kama Rashid ushai kuja mahala hapa, ni pahali ni pazuri sana hasa ambao nyinyi ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Na swala la mwisho ambao pia nataka kuonyesha, hili kaburi ni la Said Congo, Swadik Congo ambaye ni mmojawapo wale waanzilishi wa msikiti huu wa Congo na ambao ulijengwa karne ya 17. Anasemekana yeye ndo alikuwa tu mfupi kati ya wale wote waliokuwa wamekuja kueneza dini ya Kiislamu eneo hili la kusini mwa pwani. Ukilinganisha na hawa wengine, unaambiwa kuanzia urefu ule wa kule mwanzo hadi mwisho, huyo alikuwa ni pandikizi la mtu mmoja. Sasa unaweza kufikiria watu walivyokuwa kitambo, urefu huo, inaonekana watu walikuwa ni warefu zaidi, na hivyo basi kuna haja ya kuhifadhi historia, imani ya kidini ama ya kitaifa, ili angalau vizazi vijazo basi viweze kuwa na kitu cha kusoma na kujifunza. Sina la ziada, lakini Rashid, rudi Diani uangalia makaburi, watu walikuwa wakubwa wakubwa kweli huku karne hizo za 17.